Katika taarifa nyingine ni kwamba kamati ya uteuzi imeendelea na mchakato wa kuwahoji wagombea wa nafasi sita za makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mpaka sasa wagombea 30 wamesailiwa kuwania nafasi hizo muhimu, huku baadhi yao wakitoa maoni yao kuhusu jinsi wanavyopanga kuleta mageuzi katika tume hiyo. Brenda Nyongesa na taarifa hiyo kwa kina.
Mchakato wa kusaka makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC umeingia siku ya tano, huku kamati ya uteuzi ikiongezewa siku 14 zaidi ili kukamilisha mchujo wa wagombea 111 wanaowania nafasi sita katika tume hiyo. Wanjau Ngige amekuwa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo kwa mahojiano. Wanjau, ambaye awali alikuwa kamishna msaidizi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA, amesema kuwa endapo atapata nafasi ya kuhudumu kama kamishna wa IEBC, atajitahidi kuhakikisha kuwa wagombea wa uchaguzi wanapokea matokeo kwa amani, wawe wameshinda au kufeli.
We're able to get feedback either through memoranda or we can organize what we call public hearings in those areas. And in some cases, I think the law prescribes that we can work with the wards and the constituencies to have those the public participation forums and panels to facilitate that kind of conversation so that we get feedback from the public.
Erastus Edung Lokaale Ethekon amerejea tena mbele ya kamati hiyo kujaribu bahati yake katika kinyang'anyiro hicho. Ethekon anapania kutafuta mwongozo kutoka idara ya mahakama na afisi ya mwanasheria mkuu kuhusu uwekaji wa mipaka mipya iwapo watafaulu.
We have the risk of violence during an election, and this one you may need to engage political players so that they can preach peace. We have the risk of having, you have the dead voters in the voter roll. You will need to clean it up so that you have a clean register. You have risk of insufficient financing for the operations of IEBC.
Wagombea wengine waliotarajiwa kusailiwa katika mchakato wa leo ni Esther Nanjala Wekesa, Ezekiel Kibet Tanui na Fahima Arafat Abdallah. Sasa macho yote yanaelekezwa kwa kamati ya uteuzi kuona ni nani watakaochaguliwa kuongoza taasisi hii muhimu inayosimamia uchaguzi nchini. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.